Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Wangapi kati yenu mnapoomba wakati mwingine au mara nyingi mnakuwa na hisia kwa mbali kwamba bado kuna jambo ambalo limepungua ambalo hukufanya na ulistahili kulifanya? Unajua nini? Ujue Ibilisi hataki tuombe kwa ujasiri. Yeye anataka tuombe tukiwa na hofu na mashaka na kuwaza kwingi, na nilikuwa nikipatwa na hisia sawa kabisa na hizo kwa miaka mingi. Nimekuwa nikiomba na nitaendelea kuomba, lakini nimekuwa nikipatwa na hisia hizo mara kwa mara pia. Ama kweli, unajua, ningepaswa kusema zaidi ya hayo. Pengine si kuomba kwa ajili ya jambo linalofaa, au pengine si kulisema kwa njia inayostahili. Na kwa hivyo mara nyingi ninapokuwa na shida inayojirudia ambayo najua kulingana na neno si sawa, unajua, haijalishi tunavyohisi, iwapo kile tunachohisi hakikubaliani na neno, basi hisia zetu ni makosa na neno ni sahihi. Amen. Kwa hiyo, kwa mfano, kama nikimwomba Mungu anisamehe kwa makosa niliyofanya, halafu bado nahisi kuwa mwenye hatia, basi hatia hiyo ni uongo, neno la Mungu si uongo. Kwa sababu kama nimeomba na nikapokea, basi Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo haijalishi ninavyohisi, neno la Mungu ndilo ukweli. Na kiasi tunavyoendelea kuishi kwa kufuata hisia zetu, na hata tusikabiliane na uongo wa Ibilisi, bali tunazunguka tukihisi hivyo, basi kila mara adui atakuwa mshindi. Kwa hiyo niliamua kwamba sasa iwapo nitaomba, basi sitatumia tena muda baada ya kuomba nikihisi kwamba maombi yangu hayakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo nataka kuhitimisha jambo hili kwa kuangalia kinachoendelea. Na mojawapo ya mambo ambayo nilihisi kana kwamba Mungu alinionyesha ni kwamba nilifanya mambo kuwa makubwa, na kwamba nilidhani kwamba ilitegemea urefu wa muda ama ufasaha wa maneno yaliyosemwa. Lakini yeye alinifundisha kwamba maombi yenye ufanisi yanayobadilisha maisha yafanyayo kazi yanaweza kuwa maombi rahisi tu, rahisi kiasi cha kushangaza. Niko na mjukuu wa ajabu na nadhani nasikia Jeremia yuko karibu miaka 3, na mamake usiku mmoja alikuwa na tumbo baya sana la kuuma na alilala kitandani akiwa amejikunja kutokana na maumivu ya tumbo, na yeye alienda pale alipokuwa akamwekea mkono akasema, nataka kumwombea mama. Na akasema, Yesu, mama, auchi, amen. Lakini sikiza, alisema mara moja karibu wakati ule ule maumivu yalipotea na akaanza kujihisi vyema. Kwa kweli nilifikia mahali maishani mwangu wakati fulani ambapo Mungu alinipatia changamoto. Alisema, nataka uniombe mimi kile unachotaka na unachohitaji kwa maneno machache inavyowezekana. Ndio, ni vigumu zaidi ya vile unavyofikiria. Unajua, ni vigumu wakati umefanya makosa useme, Baba, najuta sana, nisamehe kwa hayo makosa, asante. La, tunataka kusema, Mungu, Mungu, tafadhali sana nisamehe, Mungu, tafadhali, tafadhali nisamehe, Mungu, nimekuwa mwovu sana, tafadhali nisamehe. Mungu, naahidi sitarudia kufanya hivyo tena kamwe. Ndio utafanya hivyo. Hata usipoteze wakati wako kuweka ahadi ambazo huwezi kuzitimiza. Hata ingefaa useme, hakika nitarudia kufanya hivyo tena iwapo wewe utanisaidia. Sasa kwa nini tunashindwa kujifunza kwamba nguvu ya maombi haipo katika wingi wa maneno ama ufasaha wetu au urefu wake? Lakini naamini ni mambo mawili. Nadhani ni imani. Je, naamini kwamba Mungu hunisikia? Je, naamini kwamba yeye ananijali na anataka kuhusika maishani mwangu? Naam, siwezi kusoma Biblia na bado nisiamini hayo. Na naamini maombi sharti yawe ya kweli. Utaona katika maandiko leo kwamba Biblia inasema maombi ya bidii yenye ufanisi ya mtu mwenye haki hutenda makuu, yana nguvu nyingi. Napenda hayo maneno katika toleo la Amplified. Tunapoomba, nguvu nyingi huachiliwa.
nguvu nyingi huachiliwa. Tayari najua kwamba usiku huu wa leo nitaombea watu wenye shida za mgongo. Mungu tayari ameweka hayo moyoni mwangu. Na kwa hiyo tunapoomba usiku wa leo, nikisimama tu hapa na kuomba na sote tukikubaliana, nguvu nyingi zitaachiliwa. Lakini sio tu juu yangu, wewe pia unahitaji kuachilia imani yako pia na useme, aha, napokea hayo kwa jina la Yesu. Na hapo ukiondoka, kumbe hakuna lolote lililotendeka. Unajua ni wapi ambapo sisi kwa kawaida hupoteza imani yetu? Ni wakati tunaposubiri. Tunaweza kuomba kwa imani kama hiyo, na leo tunaweza kusisimuka kweli kweli na tuwe na imani tunapoona udhihirisho. Lakini tunapokea ahadi za Mungu, Biblia inasema kupitia kwa imani na uvumilivu. Na mara nyingi inatubidi tusubiri. Na jambo mojawapo ambalo nimejifunza kufanya wakati wa kipindi cha kusubiri ni kwamba kila wakati napoingiwa na shaka, hufungua kinywa changu na kusema kwa sauti, ninaamini kwamba Mungu anafanya kazi maishani mwangu wakati huu. Ninaamini kwamba Mungu anafanya kazi maishani mwangu wakati huu. Na nitakupatia maandiko mazuri ya kutilia mkazo mambo haya. Lakini naamini ni kwa imani rahisi tu Mungu hunisikia. Yeye anataka kunisaidia. Na pia basi kuwa mwaminifu kuhusu kile unachoombea, na nadhani hilo huweza kuliangazia zaidi. Wangapi kati yenu huona vigumu sana kuangazia maombi hata angalau kwa dakika 10? Kwa hiyo asubuhi ya leo nilitazama saa yangu ya ukutani, ilikuwa saa 2, na kama kawaida, unajua nimekuwa nikiomba hapa na pale ndani na nje, na unajua hivyo ni vizuri, Mungu husikia maombi hayo yote kwa kweli. Lakini nilitaka kuangazia maombi kwa dakika 10 pasipo mwingilio wowote kwa ajili ya kikao hiki asubuhi hii. Na ilinibidi niweke mawazo yangu yote kufanya hivyo na nisiruhusu jambo lolote lingine lipate uzingatifu wangu. Nadhani kwangu mimi hayo ndiyo maombi ya bidii yenye ufanisi. Bidii si lazima iwe kupiga kelele. Si lazima iwe kulia. Unajua, mimi nimesoma vitabu kuhusu watu wanaolia na kububujikwa na machozi wanapoomba, na nadhani hilo ni jambo zuri sana, lakini mimi silii kwa urahisi. Na kwa hiyo kwa kweli natumai kwamba Mungu atajibu maombi yangu iwapo si kulia. Amen. Naamini ni ombi la bidii lenye ufanisi, uaminifu na uzingatifu. Tunapoomba tunazungumza na Mungu. Kwa hiyo tufanye kama watu tunaoongea na Mungu, lakini tusifanye kama vile tunapoongea na mtu mwingine yeyote, kwa kumpatia Mungu karibu 10% ya uzingatifu wetu na mambo mengineyo tunayapatia 90% ya uzingatifu wetu. Na kwa hiyo nataka kushiriki nanyi asubuhi ya leo ya kwanza kabisa ninachoita sababu ambazo hufanya maombi yasijibiwe, lakini pia tunaweza kusema njia za kufanya maombi yako yajibiwe. Kwa vyovyote vile tutazungumzia kuhusu maombi. Haya, jambo la kwanza ni kwamba huwezi kupata majibu kamwe iwapo hutaomba. Kwa hiyo sheria ya kwanza muhimu ni kwamba hamna kwa sababu hamuombi. Sasa najiuliza ni watu wangapi walio hapa asubuhi ya leo au pengine wanatazama kwenye runinga ambao wana mahitaji chungu nzima katika maisha yao lakini hawaombi. Pengine unatamani tu. Sawa, ningekuwa. Na mimi husimulia hadithi hii mara kwa mara kwa vile inanishangaza mimi, lakini inaingiliana vilivyo na mafundisho haya asubuhi ya leo na ni mfano mzuri sana. Nilikutana na mwanamke katika duka fulani na akanitambua kwa vipindi vyangu vya runinga, na kwa hivyo tukaanza kuongea. Ndio, alikuwa Mkristo, amekuwa katika hili kanisa fulani kwa sijui miaka 15 kitu kama hicho. Na kwa hiyo nilikuwa nikimuuliza maswali kuhusiana na duka hilo, na nikasema, je, nyinyi mnalipwa kutokana na faida inayopatikana au mnalipwa mishahara? Na akasema, ama kweli sisi tunalipwa mishahara, lakini kuna kiwango tunachohitajika kufikia. Na kama hatukufikia kiwango hicho, basi tunapewa onyo. Halafu iwapo bado hatukufikia kiwango hicho, basi tunaweza kufukuzwa kazi. Na kwa hiyo kwangu mimi hilo ni jambo rahisi kabisa la kushughulikia kwa sababu ya kile nilichojifunza kutokana na neno la Mungu. Na nikasema, sasa kwa nini usiombe kwamba Mungu akupatie kibali ili watu wanaokuja kununua vitu kwa duka hili waje kwako kununua vitu vyao? Naye akanitazama kama vile wengine wenu wanavyonitazama, kama kusema, mimi nilichokuwa nikifanya ni kusimama tu na kuwa na hofu kwamba nitafukuzwa kazi yangu.
Alinitazama na akasema, naam, ni sawa kuombea kitu kama hicho. Nikasema, mpendwa, unaweza kuongea na Mungu kuhusu jambo lolote na kila kitu kinachokuhusu wewe. Iwapo nahitaji kutimiza kiwango nilichowekewa kazini na kinachohitajika ni baadhi ya wateja kuelekea upande wangu, basi kwa nini nisimwombe Mungu awalete wateja hao upande wangu? Na je, iwapo hayo si mapenzi yake, sawa, hilo lisikutie wasiwasi, huwezi kupata hilo. Hili huenda likawa jambo gumu siku hizi. Lazima tujifunze kwamba tunahitaji kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Na unajua, unaweza kusema ikiwa ni mapenzi yako kiasi unavyotaka. Sipendekezi ufanye hivi iwapo itakuwa kama jambo unalojua kwa hakika lipo katika neno la Mungu. Sidhani unahitaji kuomba Mungu, ikiwa ni mapenzi yako mponye mwanangu. Nadhani hilo ni dhahiri, lakini unajua, naachana na hayo yote. Sihangaishi na mambo hayo kamwe. Niko na uhusiano na Mungu, namuamini, naamini yeye ananiamini. Sitaki chochote ambacho yeye hataki mimi niwe nacho. Na mimi nitakuwa nikiomba kama mwanamke asieleweka, kama mwendawazimu kwa kila kitu ambacho naweza kufikiria. Amen. Kwa sababu kama kuna chochote ambacho mtu yeyote anaweza kupata, basi mimi nitapata kitu hicho. Je, mmenisikia? Naam, unadhani wewe ni nani? Si kitu. Na huo ndio uzuri wake kabisa, na hustahili chochote, si kitu, si chochote. Lakini Mungu anapofanya mambo kwa hao ambao si kitu, hapo ndipo tunaona utukufu wake. Na hayo ndiyo Ibilisi anayotaka ufikirie sasa. Kwani unadhani wewe ni nani hata uombe namna hiyo? Katika Yakobo mlango wa 4 kifungu cha kwanza inasema, kitu gani husababisha vita, mapigano na ugomvi, mizozo vyatoka wapi kati yenu? Miaka mingi mingi iliyopita Mungu alipoanza kunipa ufunuo kutokana na kitabu cha Yakobo 4:1-2, na kuambia maisha yangu yalikuwa yamejaa vita, mapigano, ugomvi na mizozo. Sasa hayo yameisha, lakini nilipoona hayo, vita vyatoka wapi, mapigano, ugomvi na mizozo kati yenu yatoka wapi? Hilo lilinivutia. Wangapi wenu mnahitaji amani zaidi maishani mwenu kuliko ile mlio nayo? Wana vita vingi, ugomvi mwingi na mizozo mingi mahali pa kazi, na hata mapigano kanisani na ugomvi nyumbani. Ugomvi ni mabishano, magombano, kutokubaliana vikali, lakini pia ni hisia za hasira zilizofichika, na nachukia sehemu hiyo kuliko kitu kingine chochote. Ni kama hasira iliyo chini kwa chini ambayo yaweza hata kuwa kanisani kati ya watu walio katika kwaya. Jamani, haya, na nadhani mimi nafaa kuwa kiongozi wa ibada. Naweza kuimba vizuri zaidi. Yeye hawezi hata kuimba asikike akiwa ndani ya gunia, na mimi niko na sauti nzuri zaidi. Jamani, jamani sasa. Kwa hiyo anasema chanzo cha haya yote ni nini? Mungu ametuitia amani. Yesu anasema amani yangu nawaachia nyinyi. Vaeni viatu vyenu vya amani. Alisema, je, havitokani na tamaa zenu za kimwili? Kwa hiyo hizo ni tamaa za ubinadamu, tamaa za mwili. Hebu tuweke mambo wazi, hayo ndiyo tunayotaka. Ni cheo, ni kupandishwa madaraka, ni fedha, ni kutaka kile ambacho mtu mwingine anacho. Yakobo 4:2. Mna wivu na mwatamani kile ambacho watu wengine wako nacho, na tamaa zenu hazitimizwi. Kwa hivyo anasema hampati mnachoomba, hamwezi kukipata kwa njia hiyo. Kwa hivyo umekuwa muuaji, kwa sababu kuchukia ni uuaji kulingana na mioyo yenu ilivyo. Sasa hebu tuzungumzie kuhusu sehemu hii yenye shida kwa dakika moja. Wewe unasema kwa kweli mimi sichukii mtu yeyote, lakini je, unawapenda? Hapo la, nisingeweza kusema hivyo sasa, lakini siwachukii hasa. Sasa unajua, sioni njia nyingine yoyote katika Biblia. Ni kama unaungua na wivu na hasira na huwezi kupata kujifurahisha, kutoshelezeka na kupata furaha unayotafuta.
Kwa hiyo, kabla tujasoma jibu, hebu angalia, anasema angalia ni nini kinasababisha fadhaa hii yote maishani mwa watu. Kwa nini watu hawawezi kutulia na watosheke na kuwa na furaha? Ni kwa sababu ya mambo yote mnayotaka ambayo hamyapati. Yaani, kama huna furaha leo hii, si ni kuhusiana na kitu ambacho unataka ambacho hupati? Kama haya ni mambo ya kina sana kwako, tunaweza kupunguza kasi. Ni miaka mingapi nimekuwa sina furaha kwa sababu huduma yangu haikuwa kubwa kuliko vile ilivyo? Miaka mingi sana. Unajua nini? Tuko safarini na maisha yote si kuhusu tu kituo, ni zaidi kuhusu safari kuliko kingine chochote kile, na unahitaji kujifunza kufurahia safari. Na hilo linamaanisha kwamba nikiwa naelekea kule ninakodhani nataka kwenda, Mungu kwa hakika huenda akafanya mengi maishani mwangu kiasi cha kwamba kufikia wakati napofikia hapo nitatambua kuwa hilo silo ambalo nilikuwa nataka. Baadhi yenu wanawake wa kuvutia warembo ambao hamjaolewa, mmejishawishi wenyewe kwamba hamwezi kuwa na furaha kama hamkuolewa. Na wengine wenu ambao mmeolewa karibu kwa miaka 30 mmeshawishika kwamba hamwezi kuwa na furaha ikiwa mtabaki kwenye ndoa. Lakini mimi nasema kwamba haijalishi kile tulicho nacho hadi pale tutakapojifunza kutosheka na kile Mungu anachotupatia wakati huo. Nimesema hadi pale tutakapojifunza kutosheka na kile Mungu anachotupatia wakati huo. Napenda kile Mtume Paulo alichosema. Alisema nimejifunza kutosheka. Na Biblia toleo la Amplified linasema nimetosheka kiasi cha kwamba sisumbuki hata nikiwa katika hali gani. Sasa hakusema kutosheka kiasi cha kwamba sitaki kamwe kuona mabadiliko. Unaona, unaweza kutaka kuona mabadiliko, unaweza kutaka mambo yawe tofauti maishani mwako, unaweza kutaka uolewe siku moja, lakini si lazima ukae bila furaha kila siku hadi pale utakapoolewa. Amen. Hampati kwa sababu hamuombi. Hilo ndilo jibu la shida yote hii. Kwa nini kuna vita vingi na ugomvi na magombano na mabishano? Yote ni mambo mnayotaka na hamyapati. Unaona mtu ambaye ako na kitu na kuwa na wivu na husuda, lakini bado hampati kile mnachotaka. Tatizo ni nini? Hampati kwa sababu hamuombi. Naam, sijui wewe, lakini niliposoma hayo miaka mingi iliyopita, nitakwambia nini? Nilikuwa na matendo mengi ya kimwili. Mnajua matendo ya kimwili ni yapi? Ni sisi kujaribu kutenda kile ambacho Mungu peke yake anaweza kutenda. Hebu nikwambie, kama unajaribu kumbadilisha mtu mlioana naye, basi haitawezekana. Haiwezekani. Unaweza kumwendea Mungu kwa unyenyekevu. Nasisitiza unyenyekevu. Unaweza kwenda kwa Mungu kwa unyenyekevu na kusema, sasa Mungu, najua mimi mwenyewe niko na shida zangu nyingi, na ikiwa ninachoona ni makosa, basi unipuuze tu, lakini naomba umbadilishe Dave au Henry au Herbert au Charlie, ama iwapo wewe ni mwanamume hapa leo, Maria Lou, Maria Jane, Janet, chochote kile. Haya ni kwa ajili yetu sote. Sisi hujaribu kubadilisha watoto wetu, na kama uko na wanne, wote wanne ni tofauti kabisa. Tunataka wao wawe kama sisi, na hata sisi bado hatupendi vile tulivyo. Lo, si hilo lingekuwa jinamizi ikiwa kila mmoja hapo nyumbani angekuwa kama wewe? Kwa hiyo nakwambia, karibu nijue mwenyewe na matendo ya mwili. Na wakati nilipoona hayo maandiko, oh, furaha ya Mungu iligonga roho yangu. Hampati kwa sababu hamuombi. Sasa hapo kuna hofu kidogo, kwa sababu kuna wazo hili. Sasa ikiwa mimi nataka lakini Mungu hataki nipate kitu hicho.
Ikiwa mimi nataka lakini Mungu hataki nikipata kitu hicho, pengine afadhali nijaribu kukipata mwenyewe iwapo yeye hatanifanyia hilo. Unajua, tutaomba lakini kila wakati tunataka mpango mbadala, sivyo? Iwapo Mungu hatajitokeza kwetu, tuna mpango mbadala, mpango mwingine. Oh, huwezi kufurahia maisha yako hadi pale utakapotoka kwenye matendo ya mwili na kujifunza kwamba hampati kwa sababu hamuombi. Na usiogope kumuomba Mungu. Yeye anakupenda, anataka kukusaidia. Unajua watoto wadogo huomba vitu vingi ambavyo si vizuri kwao na mzazi hawapatii tu kile wanachotaka. Ikiwa Mungu hakupatii kile kitu unachotaka ni kutokana na upendo. Hakunyimi tu. Yeye anajua kitu ambacho wewe bado hukijui. Haya sasa, Mungu anaweza, Waefeso 3:20 inasema Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo, kutarajia, kuomba na kufikiria, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yesu alisema ombeni. Unajua, wakati mwingine ikiwa nahitaji maisha yangu ya maombi au imani itiwe nguvu, najua pale ambapo maandiko mengi yanayosema ombeni na huyapata na kuyasoma. Na nimeyapata yote asubuhi ya leo, lakini sina muda wa kuwatoa yote haya. Lakini neno ombeni linamaanisha kuulizia, kuitisha, kutamani, na napenda sehemu hii, kudai kile ambacho tayari ni chako. Mungu tayari ametoa kila kitu tunachohitaji. Ninapoenda benki na ni pesa zangu zilizo benki, nauliza kwa upole, lakini kwa kweli nadai tu kile ambacho tayari ni changu. Lakini hampati kwa sababu hamuombi. Tunaweza kukisia na kujitwalia kwa Mungu. Mimi hupata usaidizi huu ninapojinyenyekesha na kuomba usaidizi wake. Siwezi tu kukisia sasa, ikiwa Mungu anataka kunisaidia atanisaidia. Wanyenyekevu watapata huo usaidizi. Mimi humwomba Mungu anisaidie. Mungu nisaidie. Na sijui wewe, lakini nahitaji usaidizi mwingi wa kupitia siku moja.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.